Kimya.
Yeah.
Nimekuona hapa uko na mtoto wako, inaonekana wampenda sana.
Yes, nampenda kwa sababu ni mtoto wangu.
Okay, wewe na Manara unaweza ukatuelezea kwamba ukaribu wenu ulianzia lini?
Mimi Manara ni kaka yangu, siwezi kusema ukaribu umeanza lini, ni muda mrefu sana, namheshimu kama kaka yangu. Alafu mtoto wake Hamida ni marafiki na Paula, walisoma wote Uturuki. So tuko very close. Yani ukiachana na mambo ya sherehe na nini, yani mambo hata ya kuongea kawaida, yani ukiachana na mambo ya sherehe tunaongea sana. So ni yani mtu wangu wa karibu.
Kwa nini Burundi umesema kwamba ile ndoa ilikuwa ni ndoa ya mchongo, ilikuwa ni tangazo? Kwa nini umeamua kusema hicho kitu? Hauoni kwamba itakuwa kwa namna fulani imekupunguzia uaminifu?
Haikunipunguzia uaminifu kwa sababu ile ni tangazo tulikuwa tunalifanya na ilikuwa inatakiwa kuonyeshwa kama Paula ameolewa, ndio maana ikawa vile. So yani tulikuwa hatuna budi zaidi ya kufanya kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa tukipeleke kwa jamii. Yeah.
Okay, kuna wale bona bona ambao wametumika pale, hauoni kama mmewaharibia kwa namna fulani, kwa sababu wanaaminika kwamba kweli wanafanyaga hizo issue au
Hapana, Bona ndio tumefanya nao kazi na issue yote Bona wanaijua. Yes.
da? Lakini mtaani watu wanasema kwamba kwa namna fulani inabidi ufanye si kitu gani ili uaminishe Watanzania sasa waanze kukuamini tena, kwa sababu hawatakuwa wanakuamini kabisa.
Kwa nini wasiniamini?
Kwa sababu kama hivyo uliposti ukasema mtoto wangu ameolewa, lakini baadaye tena Burundi unakuja kukataa. Kwanza Burundi walikupa nini mpaka ukafunguka hicho kitu?
I think we don't have, yani hatutaki kuongelea hiyo, lakini hawakunipa chochote, niliongea kitu ambacho kipo, that's it.
Okay, Kajala, ili kutokea kama ulivyoenda Burundi inabidi dau uliwe kama kiasi gani?
Hiyo inabidi uongee na management yangu. Yes.
Okay, siku hizi ufanye filamu, tatizo ni nini? Hailipi au muda?
Sio sifanyi, yani sema sijafanya muda mrefu, lakini soon nitakuja, nitaingia na mtaniona.
Watu tumekumisi sana. Filamu yako ya mwisho ilikuwa ni mwaka gani?
I don't remember. Nakumbuka tu ni kama mwaka juzi ndo nilifanya series. Yes.
Okay, una mpango wa kuproduce filamu zako mwenyewe kwa sababu kuna Kajala Entertainment.
Yeah, always na produce mwenyewe filamu zangu. Yeah.
Hivi karibuni kuna filamu yote uliproduce?
Ni muda mrefu kidogo. Yeah, lakini nitakuja soon na movie mpya.
Wewe na Lamata ukaribu wenu uko vipi? Kwa sababu tunaona hata kwenye ile audition ya juzi na wewe ulikuwepo pale. Ukaribu wenu uko vipi? Kwa sababu ni mtu ambaye anakukubali sana.
Lamata, she's my friend. Yani ni familia, yani kwenye urafiki ishapita, ni familia. Tunashirikiana kwenye vitu vingi sana. Mimi sifanyi kitu bila Lamata kujua au Lamata hafanyi kitu bila mimi kujua. Ndio tuko hivyo. Yeah.
Okay, umekuja na Kajala ngapi hapo?
Nimekuja na Lokole One. Yeah.
Okay, siku hizi nakuona ukaribu sana na Juma. Juma mmekutana lini au mmekutana mjini tu?
Juma ni tunafahamiana. Labda kwa ajili ya Ivoni Chamba na tarumbeta ndio imekuwa.
Okay, unajua kuna vitu Watanzania wengi waga wanajiuliza. Kwa mfano Paula, picha aliyopiga juzi ni ulipitisha au alipiga tu mwenyewe ukashangaa hii mbona kaposti?
Yeah, nishangaa kama watu wengine walivyoshangaa.
Kwa yani zile comments za watu kwamba da Paula bana si nini na nini zinakufurahisha kabisa au zinakukata kwa namna fulani?
Zinanikwaza of course kama mzazi, lakini yani watu ambacho hawakijui, unajua kuna age fulani mtu ukipitia au ukifika unaweza ukafanya kitu hata mtu hata kama ni mkubwa, mzazi akiwa anakuambia unaona kama mimi mwenyewe nilipitia hiyo age. Kwa hiyo yeah, unamkanya vitu ambavyo anatakiwa kumkanya, then hivyo.
Kuna wasanii kama Diva, I mean mtangazaji Diva amesha kufunguka kwamba akitaka kuolewa milioni kama 500 inabidi zitumike. Mtoto wako hapa milioni 100 ngapi?
Nadhani yeye ndo anaenda kuolewa, yeye mwenyewe ndo anasema, not me. Yeah.
Okay, akileta labda mbeba mizigo tu, mama mimi huyu hapa ndo nataka awe mume wangu.
Yeah, ni sawa kwa sababu yeye kampenda, utamzuia vipi?
Okay, shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Au nikuulize kuhusu Harmonize. Mtazamaji wa Manara TV amegoma kuongea kuhusu Harmonize. Naitwa Hope Tiger TZ. Kwa heri.